Wengi tunafahamu mwanadada Wema Sepetu amekuwa ni mtu ambaye amehangaika kwa muda mrefu sana kuweza kupata mtoto. Mimba zinakuwa zinashika lakini zinaharibika, lakini zingine huwa zinatoka tu bila sababu ya msingi. Sasa Wema Sepetu siku ya leo ameweza kuwafuta machozi wale mashabiki zake ambao wanampenda, lakini pia ameweza kutangaza kwa furaha kubwa kuwa kwa sasa hivi anatarajia kupata mtoto na anaomba sana mimba hiyo iweze kufikisha wakati na ajifungue mtoto huyo. Wema Sepetu amekuwa na hamu kubwa na shauku kubwa ya kuweza kupata mtoto kwa sababu ukiangalia Wema Sepetu kwa sasa hivi umri wake unakwenda. Ameshakuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanakaka wengi sana ambao tunawafahamu. Wengi tunamfahamu msanii Diamond Platnumz aliwahi pia kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Wema Sepetu, lakini pia mwanakaka Idris Sultan, lakini wote hao hawakufanikiwa kuzaa na mwanadada Wema Sepetu, japokuwa mimba zilikuwa zinashika lakini baadaye zinaweza kuharibika. Kwa sasa hivi Wema Sepetu ana mahusiano yake mapya kabisa ambayo watu wengi hapo nyuma waliweza kufikiria labda mahusiano hayo hayatodumu, lakini isivyo kawaida Wema Sepetu pamoja na mwanakaka Whozu wameweza kudumu katika penzi lao kwa muda mrefu, na sasa hivi Wema Sepetu anafurahia penzi lake na mwanakaka Whozu na ametangaza rasmi kuwa kwa sasa hivi ni mjamzito na anatamani sana ujauzito huo usiweze kuwa na tofauti ya aina yoyote, na pindi itakapofika miezi 9 basi ajifungue na yeye pia aweze kupata bahati ya kuitwa mama. Tunafahamu kwa muda mrefu sana Wema Sepetu amekuwa akisubiri nafasi hii ambayo ameipata, ambayo kwa sasa hivi Wema Sepetu ameamua kujikita zaidi na kuangalia kwa ukaribu mimba yake, na ameachana kabisa na shughuli zote ambazo huwa anajishughulisha nazo, na hivyo basi ameamua kupumzika nyumbani ili aweze kuilea mimba yake vizuri isije ikatokea tofauti ya aina yoyote. Lakini pia amemuomba baby boy wake ambaye ni Whozu anahitaji kwa sasa hivi faraja, lakini pia ukaribu wake ili kuwa pamoja, lakini pia ili asimsababishie tatizo lingine lolote. Wengi tunafahamu pia ilishawahi kutokea Whozu alikosana kidogo na Wema Sepetu na ikatokea akampiga, na hivyo ule ujauzito wa kwanza uliweza kutoka, na huu ni ujauzito mwingine ambao mwanadada Wema Sepetu ameweza kuunasa, na anatamani sana ujauzito huo uweze kufika miezi 9 na amzae mtoto huyo, kwa sababu ni shauku yake kubwa kuweza kupata mtoto, lakini pia kumiliki na yeye aitwe mama kama wengine ambavyo wameonesha furaha zao wanapokuwa wanaitwa mama. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Wema Sepetu kuweza kushare furaha yake siku ya leo? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.